Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Lakini ukiingia hapa humu ndani humu, kama ni mara ya kwanza, wakati mwingine uwe na muongozaji, kwa sababu kila kitengo kimo humu. Ofisi ya Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa imo humu, lakini pia vile vile.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الحمد.
Allahu Akbar kabira, la ilaha illallah, Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Akbar,
Dufu nyamaze, vijana wa dufu tukae kimya, tusikilize kinachoendelea huku.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar walillahi alhamdu.
Mheshimiwa Mufti akipandisha bendera ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Shughuli hizi maalum za uzinduzi na ufunguzi wa ofisi ya subiri maelekezo.
La subiri maelekezo. Mashekhe wa mikoa sogeni huku, mufti anaingia pale, waandishi wa habari rudieni huku. Utepe, na baada ya hapo takbir.
Allahu Akbar.
Swalie Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
swalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Paza sauti ya Nabi
Salam alayka ya Rasul, salam alayka ya Habib, salam alayka, salawatullah alayka ya Rasul, salam alayka ya Habib, salam alayka, salawatullah alayka.
ya Naam, naam.
Haya ni maelezo yaliyoandikwa katika jiwe hili la ufunguzi kwa lugha ya Kiarabu, inasema: Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamma bihamdillahi ta'ala wa tawfiqihi wad'u hajar al-iftitah limabna maktab al-majlis al-a'la lishu'un al-islamiyya bitanzania BAKWATA fi mantiqat Mwanza ala yadi samahat al-mufti الشيخ الدكتور أبو بكر الزبير البواني مفتي تنزانيا المتحدة، تاريخ 24 فبراير 2026 الموافق ب 6 رمضان 1447 هجرية. Mwanza imewekwa na Mufti na Sheikh Mkuu Dr. Abubakar Zubeir Mbwana, Mufti wa Tanzania, tarehe 24 Februari 2026 miladia, sawa na Ramadhan 6 1447 Hijria. Wabillahi tawfiq.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. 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 Amin.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Amin.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Amin.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا. وصل اللهم وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
سبحان ربك رب
Rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
والسلام.
Sisi tulibaki
Kama mwenyekiti wa halmashauri.
kila mmoja
Baada ya hapa tuendelee tukuonyeshe maeneo ya jengo.
mmoja kutoka kwenye eneo hili.
Tuende tu moja kwa moja kwanza.
Vijana wa madrasa, angalieni maeneo mkuu mkae.
Hii ni ofisi ya Mufti Sheikh wa mkoa wa Mwanza.
Mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mufti, mashehe wa mikoa, kadhi wa mikoa.
Wewe kule ndio mtamweka hapo mwenyewe. Mwenye mbugani. Huko sehemu yenyewe ndogo mashafaila wewe mwenyeji. Kila cheki pamoja sasa.
Na wenye viti wa mikoa watakaa huko meza kuu, na makatibu wa mikoa watakaa meza kuu, mashehe wa mikoa watakaa meza kuu. Lakini kwa wale ambao hawakutajwa, tuwaombe radhi, waangalie mahala pengine watakapokaa.
Samahani, kuna maneno utakayosema hapa, maana jambo la leo kubwa, kuna maneno watakuandika hapa ya kuonyesha.
Lakini pia viongozi wa serikali kwa ngazi ya mkoa waliohudhuria, tuwaomba na nyinyi
Ndio. Jambo la leo kubwa kama
Badala ya kusaini ungeandika na maneno unayotaka hapa ya jambo kubwa lile.
meza kuu.
Si hili la kufungua.
Sasa hapa kasaini tu bila kutia maneno ya kuombea dua na kuwapongeza na
Ibadu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Huku mbele meza kuu, watakayeruhusiwa kuja kukaa huku ni mashehe wa mikoa na wenye viti wao na makatibu wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kukubali kuhudhuria na kufika na kuja kutufanyia jambo kubwa la kihistoria katika mkoa wetu wa Mwanza.
katibu wa mufti, katibu wa huku, viongozi wa kitaifa watakuwa huko mbele.
Mheshimiwa Mufti, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukukaribisha katika mkoa wa Mwanza na tukushukuru kwa kazi kubwa uliotufanyia. Jengo letu baada ya kuwa umetufungulia, hapa ulipo ni ofisi yako, na kwa mujibu wa maelekezo ya ofisi yako, ofisi ya Mufti, basi kama ulipoingia pale mlangoni uliona imeandikwa ofisi ya Mufti Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu tuko hapa kufanya kazi kwa niaba yako, na tulipewa maelekezo kwamba kila mkoa kuweko bendera ya Mheshimiwa Mufti, tukawa tujaelewa maana yake. Kwa hiyo tumekuwa nayo na hatuna ofisi. Sasa tulipomaliza kupata ofisi ndio tukakumbuka, jamani, kumbe ile tulioambiwa lina maana, kwa sababu sasa kweli leo mwenye ofisi kaja, inakuwaje akae ofisini kwake hakuna bendera yake? Basi hapo huko ofisini kwako Mheshimiwa Mufti, ambayo shekhe wa mkoa utakuwa umemwazima kwa muda ule ambao utakuwa umependelea aendelee kuwepo katika mkoa wa Mwanza. Na ofisi hii tumeshirikiana na maafisa itifaki wa serikali namna ya kuipanga, Na tukashauriwa kwamba picha ya rais iwe pembeni kama unavyoiona pale, na picha yako ndio iwe juu ya shekhe wa mkoa atapokuwa amekaa. Iko hapa picha yako Mheshimiwa Mufti nyuma yako, lakini ukitazama mbele ni kawaida anakuwepo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini sisi tunao viongozi wetu pia. Kulia ni Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemedi na kushoto ni Mufti Sheikh Isa Shabani Simba. Kwa hiyo ofisi hii pia ina eneo, labda tuanze sasa kuonyesha kwa ajili ya maandalizi madogo madogo. Unaweza ukawa uko hapa ukapigiwa simu, basi juba liwe liko hapa, kanzu iwepo hapo ya muda, na huku ni eneo la adabuni, mahala pa kujihifadhi. Naam, basi tuendelee tukuonyeshe maeneo ya ofisi yako. Masheikh karibuni.
Mambo ambayo
Hapa ni ofisi ya katibu wa mkoa. Ofisi ya katibu wa mkoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-futuh wal-muluh wal-rusukh ya rabbal alamin, wa an tahfadha hadha al-maktab min al-hasad wal-ain wal-nadhra shayatin wal-afarit ya rabbal alamin, bima akhfayta bihi ar-ruha fil jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihfadh ahlahu min al-hasad wal-ain. Allahumma ihfadh ahlahu min al-hasad wal-ain bima hafidhta bihi adh-dhikra al-hakim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.
Sukuma kidogo tu. Na tumeweka furniture zake kama tulivyoweka maeneo mengine. Mheshimiwa Mufti, hapa ni sehemu ya jiko, kwamba tukiwa hapa ndani inaweza kuwa inapikwa chai na kila kitu ikawa hapa. Inshallah. Tuendelee, twendeni.
Twendeni, twende, twende. Kaa vizuri.
Mheshimiwa Mufti, kulia kwako fungua ni ofisi ya muhasibu wa mkoa, na hapa ndani atakuwa yeye na keshia. Na keshia muhasibu furniture zake hapa, keshia pale. Kwa hii ndio ofisi itakayo inatunza zile amana zako. Mheshimiwa Mufti, kushoto kwako tuliupa jina ule ukumbi wa kwanza, kwa tukawa tukifungua huu, basi na wenyewe unaweza, ni ukumbi ambao unatosha kukaa wajumbe wote 53 wa mkutano mkuu wa mkoa. Lakini tukikaa baraza la mashekhi, kama tunahitaji wasa, kama tukukaa kule ofisini kwa shekhe, tunaweza kukaa kwenye ukumbi tukawazima hapa, lakini halmashauri inaweza pia kukaa eneo hili na vikao mbalimbali, na tumempa hata kadhi akiwa na kesi zile zinahitaji kusikiliza na watu, basi anaweza kukaa nao hapa kwa wasa. Lakini tumeanza baada ya kuwa umefungua, tutaruhusu hata taasisi za Kiislamu katika mkoa wetu wenye vikao vya watu wachache wanaweza kutumia ukumbi huu kwa sababu ni mali yao, mali ya baraza, ni mali ya Waislamu wote. Tupitie hapa. Huko tutakuwa tunatoka huko. Tuseme hii ni ofisi ya kadhi, kadhi wa mkoa. Hii ndio ofisi yake, na akiingia atakaa hapa. Tumeweka ofisi ya kadhi. Na Mheshimiwa Mufti, maelekezo yako ni kwamba tuvitumie vyombo vya habari. Kwa tumeweka ofisi maalum ambayo ni idara ya habari. Idara ya habari hapa. Na matukio haya leo yanarushwa live. Kwa hiyo yanarushwa kutokea ofisi hii. Naam. Yanarushwa kutokea ofisi hii. Lakini hapa ni ofisi ya JUAKITA. Kama ulivyosema mwenyewe, Hizi jumuiya mbili, Juvikiba na Juwakita, tuwape nafasi yao. Kwa hiyo Juwakita ofisi yao itakuwa hapa.
Kwa kuna jambo
Kwa kuna jambo wanaanzishia hapa, wanaendelea na mambo. Hii hapa ni store ya baadhi ya vitu vinawekwa hapa. Eneo hili hapa ni la kupumzika. Wazee wanakuwaga na mambo yao, labda kuna kahawa, kuna nini. Jioni watu wanakutana, wazee wa baraza wanaweza kuwa wanakaa maeneo haya.
Zungumza mambo mengi.
Naam. Ndio.
Kwani
Kia maeneo haya, na anayewapokea watu watakuwa hapa, na hapa ndio mtu ataeleza anataka kwenda kumuona nani.
ndio hapa ndio
Anataka kumuona shehe, anataka kumuona katibu, anataka kuona mhasibu, anaenda Juwakita.
nani?
Pia tuna idara ya wataalamu ambao sasa tuna miaka nao mitatu. Kazi yao ni kuandika miradi na kufuatilia hiyo miradi kwenye maeneo mbalimbali, iwe ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa mkurugenzi wa jiji, ama mashirika mbalimbali yanayofanya kazi za kijamii, wale ofisi ya wataalamu.
Muhimu sana, muhimu sana. Ongezeni neno la ubunifu.
Kwa itakuwa ofisi ya wataalamu na ubunifu.
Ubunifu. Angalia kitu gani kipya.
Kwa tuko nao hapa, na pia tuna idara ya mahusiano na mawasiliano.
Ndio.
Sasa hizi idara zingine zote tumeziacha kwenye jengo dogo lile kule, ambao ndio litatumiwa sasa kama ofisi Juvikiba, idara ya mahusiano, idara ya da'wa na tablighi, idara ya hiyo ya wataalamu na ubunifu, zote sasa idara ya ardhi zitakuwa sasa kule wanafanya kazi kwa upana, ili kile wanachomaliza watakileta kwenye mfumo sasa wa kikatiba.
Aha, huko. Mashallah. Ndio. Hongereni, hongereni sana.
Lakini hapa tumeweka ni ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri.
Hongereni.
Tunajua kwamba kwa mujibu wa katiba kazi yake ni kusimamia kazi na labda vikao vyake ni viwili, lakini kwa namna tunavyotaka ile spidi, tumeona mwenyekiti awe hapa hapa karibu, yani awe anafuatilia mambo.
Na hiyo ile ya kwamba mwenyekiti anaweza kazi yake kuingia ofisini na kutoka, mafhumu khati.
Ndio. Ndio.
Hii ndio sawa sawa.
Basi tukaona
Kwamba lazima kuwe na awe na ofisi, kwa sababu yeye ndio anamsimamia katibu, anasimamia ile halmashauri ya mkoa kuona yaliyoamuliwa na vyombo vya juu ikiwemo hiyo halmashauri yenyewe na baraza la mashehe yanatekelezeka.
ndio. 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 Ndio.
Sasa akiwa yuko hapa ile hinya hinya yake itasababisha kupatikana maendeleo. Kwa masala ya mwenyekiti kumwambia si mwenyekiti tu atakuwa anakuja mara moja bwana kwa mikutano, ana kazi gani?
Basi
Yeye ndio bosi. Nadhani imeeleweka katika upande wa utendaji, lakini imeeleweka uzuri.
Allahu Akbar. Kwa hiyo hapa, hii hapa ni ofisi hiyo.
Watu huko wananipa mikono sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.